Wa Kenya pamoja na wanamedia. Langu mimi nataka kuongea kuhusu siasa ya vijana. Ningependa kuambia vijana wenzangu, imefika wakati sisi kama vijana, haswa vijana kutoka Luo Nyanza, imewadia wakati sisi kama vijana kutoka Luoland tusimame tudai haki yetu kama vijana, ya kwamba hatujaona mahali popote Luo Nyanza mahali ambapo vijana wamefaidika, vijana wametetewa na vijana wamekumbukwa wakati ya kugawana vyeo. Mandugu zangu, kuna mahali imefika bila kudanganyana, kuna mahali imefika bila kufichana, ya kwamba kama kuna watu warefu kwa siasa ni watu wa Kikuyu. Hakuna kijana lolote ambaye Mkikuyu wakati wa kugawana vyeo watawachwa nje. Munitajie kijana mdogo kama rika ya Ndindi Nyoro, rika Kimani Ichung'wah, rika kama ule kijana ambaye amechaguliwa Dagoretti, ule John. So wao ni vijana ambao wamekumbukwa kwa siasa ya Central Kenya, lakini ukirudi Luo Nyanza unapata wazee wanaimba ODM usiku, wanaimba ODM mchana kwa ajili wa kusema kwamba wanaenda kusaidia Raila Odinga vita. Sijawahi ona mahali vita baba Raila Amolo Odinga anapigana hapa Kenya. Sijawahi jua ni vita gani mheshimiwa baba huwa analetanga Nairobi hapa kupigana na wananchi ama na masidi wenzake. Imefika wakati kama vijana kutoka Luo Nyanza tuchague viongozi wanayetujalia sisi kama vijana, si wazee wanayejali maslahi zao. Tuko na Lake Victoria, ni muda mrefu tunataka kuuliza wabunge wote, karibu wabunge 38 kutoka Luo Nyanza, ambapo wakati Rais Museveni wanaua wale wavuvi kula Nyanza, ni siku gani wameitisha niaba kuongea kwa niaba ya wavuvi ambao wananyanyaswa katika kule bahari? Hiyo ndio tunataka kujua. Hatutaki mkutano Luo Nyanza, mkutano ya kushutumu wana UDA. Tunataka mkutano ya kuongelea wale watu wavuvi ambao wanauliwa na nchi ya jirani ya Uganda. Enough is enough kwa wale viongozi wanapeleka tumbo zao National Assembly. Jambo la pili, sugar industry, viwanda wazamiwa zimekwama. Nikisaliwa mimi nimepata kama Sony inasiaga. Nikikuwa mimi nilikuwa najua sukari ambayo natumia ni sukari ya Sony. Leo tumezika Sony na tuko na viongozi wenye wameweka tumbo zao kwa maslahi yao binafsi. Tulia Kimbo, leo nanena machache ya kwamba Wakikuyu wanakaa kuongea kuhusu mambo ya kahawa, majani chai, miraa, waru, maziwa, mogoka na makademia. Sisi tukiita mkutano ya kutukana watu wa OD, watu ya UDA bila manufaa kwa jamii. My friend, vijana kutoka Luo Nyanza, wamama kutoka Luo Nyanza, imefika wakati uchague viongozi wanayeleta maendeleo kutoka Luo Nyanza. Kisii ni mali kidogo, lakini ukienda Kisii 24 hours utapata benki yoyote ambayo iko hapa Kenya ambayo inafanya Kisii 24 hours. Ukienda Kisii hoteli inafanya 24 hours. Ukienda Kisii sekta ya matatu inafanya 24 hour kule Kisii. Tunajiuliza, ukirudi kwetu Luoland, nothing at all. Hakuna sekta ya barabara, hakuna sekta ya matatu kwa sisi kama Wajaluo, never. Nawaambia vijana, siasa ya goon, siasa ya cartelism, siasa ya kupiga mwenzako tuache, tulete siasa ya maendeleo. Nikimalizia, Nyakach constituency, Vin Dadi, Kisumu East, Aduvi Nyang, Nyando constituency, Ken Ooko majority leader. Lazima tuchague viongozi vijana. Ukienda Seme constituency, Maji Maji, imefika tuchague vijana wenzetu. Vin Dadi ni kijana kama sisi.
Vijana anayejali maslahi ya vijana, kijana anayejali maslahi ya wajane. Vin Daddy ndio kiongozi. Vin Daddy ni watu ambao anajali watu ambao ni walemavu. Vin Daddy ni kijana ambaye anastahili kuchaguliwa kama mbunge wa Nyakach constituency. Ukienda Kisumu East, Mheshimiwa Adui Nyang ni kiongozi anayemetosha kusimama kwa niaba ya wana Kisumu East constituency. Enda Nyando, ukienda saa hii Ken Ooko, majority leader, ni mtu amesimama dhabiti kutetea vijana, kusomesha watoto ya watu. Mheshimiwa Ken Ooko, Adui Nyang, Maji Maji Seme constituency, hao ni vijana ambao wametosha. Vin Daddy, hao ni vijana wametosha. Lazima sisi kama jamii kutoka Nyanza tuache siasa ya hooliganism, tuchague viongozi wanayefanya kazi. Imefika tufanye siasa jinsi Gladys Wanga anayefanya maendeleo kule Kisumu, kule Homa Bay. Ukienda Homa Bay ndio gavana pekee amewahi ita kongamano ya wafanyabiashara, kongamano ya wawekezaji ya mali. Hatujawahi ona kiongozi yoyote, gavana yoyote kule Nyanza isipokuwa ni mama mchapakazi Gladys Wanga. We need leaders like Gladys Wanga. Hao ndio viongozi wanaofanya kazi kulingana na matakwa ya wananchi, sio matakwa zao. Jambo langu la mwisho, Mheshimiwa Rais mtarajiwa Jimmy Wanjigi, imewadia wakati.